Okay, karibu kabisa mwanzoni mwa movie ambayo tunaenda kuianza kwa maana ya movie ya Kinigeria ambayo imetiwa maneno na mwamba ambaye anaitwa kwa jina la Bright King. Sasa mzigo mwenyewe unaanzia hapa. Tulikuwa na mshikaji ambaye anaitwa Sonjo, alikuwa amepoa zake na mtoto ambaye anaitwa Gift. Sasa ghafla mlango unagongwa, tunakutana na bidada mwingine ambaye anaitwa Neli anaingia hapo. Sonjo ilibidi asimame kwa ajili ya kumsalimia. Sasa anamuuliza mbona umeingia katika nyumba hii bila hata kugonga hodi? Akamwambia vipi, mimi mwenyewe mpangaji wa humu. Sasa Neli naye anamwambia kwamba wewe nimekukuta katika nyumba yangu, mbona sikuelewi? Sasa pale ilitokea kutokuelewana, lakini mtoto akamwambia kwamba kwa nini baba msimpigie aliyopangisha hapa ili aweze kuunganisha. Sasa bidada anataka kwenda pale, mwamba alimvuta akamwambia kaa hapa chini tuweze kumpigia dalali aweze kuja kutoa maelezo. Sasa dalali pigwa simu naye hakuchelewa, mwamba huyu dalali aenda kwa jina la Prima. Sasa alipofika pale akasema vipi, kitu kama kinaendelea? Sasa akamwambia muone, yani mimi naingia hapa nakutana na mwanaume amekaa katika sebule yangu. Sasa anamwambia vipi, wewe unipangisha nyumba ambayo kuna mwanamke mwingine? Sasa hapa mwamba dibla anamwambia kwamba nisikilizeni, kwa sababu umefika hapa solution tutaipata. Akawa amemuomba mwamba Sonjo kwamba naomba tuweze kuzungumza kwa sababu sisi ni wanaume tunaweza tukaelewana. Akamwambia nisikilize, huyu mwanamke amepanga chumba tofauti na hiki, lakini naomba uweze kuelewa, mtashia tu sebule. Mwamba Sonjo akawa amekubali, lakini bidada kwa Neli huku amepandisha hasira kinoma noma. Sasa mwamba anafika pale anamwambia nisikilize, nimeongea naye, nimekubaliana naye, lakini Neli kabisa inaonekana hajaridhia kabisa. Sasa mwamba anamwambia kwamba sasa tutafanyeje kama Neli hataki, tutafanyeje? Sasa Neli ilibidi aondoke zake akiwa na hasira, akawacha Prima pamoja na Sonjo wakawa wamekaa zake. Sasa inafanya kazi za usiku, Neli inaonekana anagonga mlango kwa mwamba kwa Sonjo, anamwambia vipi? Yaani umefunga? Yaani unafungaje sehemu ya kupikia? Sasa mimi nina njaa kati ya usiku hizi. Hebu naomba funguo niweze kwenda kupika. Sasa mwamba anachukua funguo anamwambia funguo hii hapa, nenda funguo afu then urudishe. Neli akachukua funguo na akawa ameondoka zake. Sasa mwamba anashangaa, sema mwanamke ana hasira namna hii. Sasa nyakati za usiku ule bidada ambaye anaitwa Gift alikuwa na magonjwa fulani. Sasa hapa anateseka, mwamba anapiga kelele. Bidada kwa Neli licha ya kuwa amegombana ilibidi afike pale kwa ajili ya kutoa msaada. Sasa alifika pale akampa huduma ya kwanza na bidada kwa Gift akawa amerejea salama. Sasa nyakati za asubuhi mwamba kama kawaida zake yuko anatengeneza chai ya asubuhi na bidada kwa Neli anafika pale anachukua maji akamsalimia, amwambia nashukuru kwa msaada ambao ulinipatia mtoto wangu jana usiku. Akamwambia kuwa makini, yani mtoto wako anaumwa namna hii afu unakaa naye, kwa nini usitafute mwanamke wa kuweza kukaa naye? Lakini mwamba akasema hiyo sio issue. Bidada akaondoka zake na mwamba akamebaki zake aendelee na mishe zake. Sasa tukiachana hapo tunakutana na bidada ambaye Gift alikuwa mpita zake anatoka shuleni na mwalimu wake. Sasa ghafla wanavamiwa na mama fulani ambaye anaitwa Angela. Anamwambia mwanangu njoo. Sasa bidada ambaye anaitwa Vera anashangaa. Sema mama tena. Sema mwanangu mimi ndo mama yako. Sasa Vera alisikilizia pale bidada ambaye anaitwa Gift akawa msalimia na mama yake, lakini wakawa wameondoka zake. Anaulizwa kwamba huyu ndo mama yako? Akasema ndio, huyu ndo mama yangu. Sasa wanafika nyumbani, bidada wa Gift pamoja na Vera ambaye ni mwalimu wake anamfundisha, anamwambia fanya kazi na inabidi usome vizuri kwa sababu wewe ni mtoto wa pekee ambao baba yako anakutegemea. Sasa hapo tukiachana hapo, baba yake amerejea nyumbani na ameshika mtoto wake ambaye Gift inaonekana anampenda kinoma noma. Na hapa Vera anamwambia kwamba wakati tunarudi shuleni tukikutana na mama yake, nakwambia nisikilize, siku nyingine nikikutana na mama yake ole wako mruhusu amshike, kitakachomtokea mimi na wewe tutamalizana. Sasa hapo hapo na bidada ambaye aitwa Enera kama amefika pale anamwambia naona unapenda sana mtoto wako, lakini inabidi utafute mwanamke aweze kumlea. Sasa siku nyingine bidada ambaye aitwa Neli alikuwa na rafiki yake ambaye aitwa Angela, wakawa wamepoa zake pale, lakini wakaamua tu request boda boda aweze kuja kutuchukua. Sasa nyumbani huku tutakutana na bidada ambaye anaitwa Angela yuko anagonga mlango na hapa Neli anafika pale anasema vipi unafanya nini? Akamwambia nimekuja kuona mtoto wangu, kama wewe ndio unamchukua mume wangu, ole wako kimkute mwanangu. Sasa mwamba naye ambaye anaitwa Sonjo akawa amefika pale akutana na dhuhuru za namna hiyo, akamwambia wewe unakuja kufanya nini hapa? Sasa anamsulubisha kidogo, anamwambia hebu ondoka, anataka kwenda kumchukua mtoto wake Gift, lakini mwamba hakumpa nafasi, anamfukuza mwanamke huyo ambaye anaitwa Angela, anamwambia yaani mwanamke umebadilika sasa, unakunywa mapombe, unavuta sigara, unataka kumwona mwanao, hebu jiheshimu, umevaa ambavyo hata vieleweki, hebu ondoka zako. Mwamba alimsukuma kutumia nguvu, akawa amemsukumia nje na mwamba akawa amerejea ndani aweze kwenda kuangalia mtoto wake. Sasa sijui kwa nini mwamba anamfanyia hivi mtoto wake, lakini mke wake ambaye anaitwa Angela. Sasa siku nyingine bidada ambaye anaitwa Nera amekuja ndani, amekuja na zawadi, amefika pale mkuta Gift amekaa pale, akamwambia nimekuletea zawadi. Lakini bidada anamwambia hapana, babangu amenikatalia nisije kuchukua zawadi kwa watu ambao siwajui. Anamwambia nisikilize, hii sio zawadi, lakini wewe ni jirani yangu, chukua zawadi hii, babako akirejea mwambie mimi ndio nimekupa. Akaondoka zake. Sasa mwamba naye anarejea kuja kwa mtoto wake, anafika pale anakutana na zawadi, ambaye zawadi gani? Nimepewa na bidada ambaye anaitwa Nera. Sema okay sawa, nenda mwanangu kapumzike. Sasa siku nyingine mwamba anaitwa Prime amekuja kumtembelea rafiki yake ambaye anaitwa Sonjo, anamwambia vipi, una enjoy?
Kwa sababu unajua hapa bidada ambaye aitwa Enera hana noma. Akamwambia vipi? Mbona mimi sikuelewi? Kwa hiyo umeamua kunipangisha hapa kwa sababu unajua wewe ni mwanamke kwamba niweze kukubaliana naye. Hicho kitu hakiwezekani. Sasa Mwamba kazi yake yeye ni dereva taxi, walibada kwa request kwamba aweze kuwabeba bidada ambaye aitwa Nera pamoja na rafiki yake. Aliwabeba kuwafikisha sehemu ambayo alikuwa anahitaji. Anafika pale, Nera anasema ni shilingi ngapi? Lakini Mwamba akamwambia kwamba haina haja kunilipa kwa sababu wewe ni jirani yangu na isitoshe kuna siku nisaidia mtoto wangu alikuwa anaumwa. Akawashusha Mwamba akaamua kuondoka zake. Sasa siku nyingine tena bidada ambaye anaitwa Angela amerudi tena nyumbani kwa ajili ya kuja kumuona mtoto wake. Anafika pale na kukutana na Mwamba ametoka Sonjo. Anambia vipi, nimeshakukatalia unapokuja kwangu nyumbani, njoo umevaa vizuri. Sasa unakujaje hivyo? Anasema hapana, mimi nimemisi mwanangu Gift jamani, nataka kumuona. Sasa Mwamba hakumpa nafasi kabisa. Sasa siku nyingine Mwamba amekaa zake sebuleni, ghafla mgeni wake na Nela akawa ameingia ambaye anaitwa baada ya kuwa ameingia pale Mwamba alishangaa tu na akasema hawa wanawake bwana wanaingizana tu humo, lakini inaonekana na furaha kinoma noma. Sasa Mwamba amepoa zake nyakati za usiku tena mlango unagongwa na hapa bidada ambaye anaitwa Nela ndo alikuwa amegonga mlango. Mwamba ilibidi aje kumsikiliza. Nafika pale namwambia nimekuletea hela yako ambayo nimebebea taxi, hebu shika hela, usiseme kwamba hutaki. Akawa amepewa hela kinguvu hivyo, lakini Mwamba anashangaa, anasema nini? Anasema okay sawa. Mwamba ilibidi aingie ndani na bidada ambaye anaitwa Nela akawa ameingia zake chumbani kwake. Sasa Mwamba anarejea kwenda kuangalia mtoto wake. Sasa siku nyingine tunakutana hapa bidada ambaye anaitwa Gift pamoja na Vera ambaye ni mwalimu wake amerejea nyumbani, lakini inaonekana mshikaji ambaye Sonjo alikuwa amechelewa kufika pale. Sasa Angela hajarejea naye nyumbani. Sasa Mwamba ambaye anaitwa Nela alivyofika pale akakuta amelala, anasema usiku umeenda bado umelala hapa. Hebu naomba mtoto niweze kwenda kulala naye mimi, babaka atakapokuja atamkuta kwangu. Wewe nenda nyumbani kwa sababu usiku umeingia. Bidada ambaye anaitwa Anela akawa amemchukua mtoto ambaye anaitwa Gift, Mwamba ambaye anaitwa Sonjo bado hajarejea mpaka nyakati za usiku, na bidada ambaye anaitwa Vera akawa ameondoka zake nyumbani kwa Gift, anaenda kupumzika kwa bidada ambaye anaitwa Nela ambaye ni jirani yake na Mwamba Sonjo. Akachukua vitu vyake vyote akawa ameondoka zake. Sasa kumbuka ilikuwa nyakati za usiku, Mwamba ndo hivyo anarejea pale, anagonga mlango kwa sababu alikuwa hajamuona mtoto wake, ilibidi agonge kwa jirani ambaye anaitwa Nela. Nela naye anafungua mlango anatokezea pale, anamwambia samahani, si mtoto wangu yuko hapa? Akasema ndiyo, mtoto wako amerejea mapema sana, lakini wewe ulichelewa. Akasema hapana, nilikuwa na shida nyingi tu, unajua kazi yangu. Sasa siku iliyofuata mshikaji ilibidi alikutana na Mwamba kwa Prime, anamwambia kwamba yani kuna mambo kidogo naona sasa hizi ameanza kubadilika. Nela sasa hizi anatoa care kwa mtoto wangu. Sasa unajua ilikuwaje? Mimi nilikuwa na mwanamke wangu ambaye nilikuwa nampenda ambaye anaitwa Angela. Mwanamke wangu alikuwa ananipenda kinoma noma. Sasa siku moja nilikutana naye kabisa, alikuwa ametoka zake kwenye kuzurura. Sasa kaniambia kwamba mimi na plan nataka tufanye. Nikamwambia nini mwana mpenzi wangu niambie. Sasa kama niambia kwamba kwa sababu wewe unajua kuendesha gari, naomba niweze kupambana, baba yangu aweze kunipa hela niweze kununulia gari. Sasa bidada akawa amefanya hivyo na akawa amenunulia gari, lakini siku iliyofuata Mwamba ambaye anaitwa Sonjo nilienda kutafuta dem fulani ambaye nilikuwa nampenda kinoma noma, lakini bidada ambaye anaitwa Angela aligundua kwamba mimi namchiti. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo aliamua kubadilisha maisha kabisa, akaanza kunywa pombe, kuvuta sigara. Kila nilivyokuwa nikimwambia aligundua kwamba nimemchiti na mwanamke ambaye si ambaye alikuwa anamtaka. Kwa hiyo bidada ambaye anaitwa Angela alibadilika complete. Kila nikirejea nyumbani nilikuwa nakuta na kunywa pombe. Kila nikimwambia acha kunywa pombe, alikuwa ananiambia kwamba tayari nishamtenda, nishamuumiza, alikuwa ananipenda. Lakini siku nyingine kila nilivyomtafuta nilimkuta yuko tayari na vijana ambao wanavuta sigara. Sasa bidada alibadilika moja kwa moja. Nilijaribu kumrejesha katika hali yake, lakini ilishindikana kwa sababu alikuwa ameshaumizwa, ameshaamini kwamba mimi namchiti, kitu ambacho sio, na nilifanya tu kwa mara moja. Kwa hiyo bidada moja kwa moja alibadilika. Ndiyo sababu mpaka sasa hivi unaona naishi na bidada ambaye anaitwa Gift, ambaye mama yake anateseka mtaani. Sasa Mwamba naye alishangaa, sema kwani umeamua kufanya hivyo? Mwanamke anakupenda mpaka anaamua kupambana kununua gari, lakini sasa hizi unafanya hivyo. Sasa siku nyingine Mwamba kama kawaida yake anataka kwenda kazini, anakutana na mtoto wake pamoja na Vera, anamwambia tena leo tumekutana na mama yake. Amemwambia kwamba atakuja kumuona akiwa vizuri, lakini mama yake anamwambia kwamba mama yangu yuko katika hali mbaya, naomba uweze kuja kumtazama. Sasa siku nyingine Mwamba anatoka Prime alikuja nyumbani kwa maana nyumbani kwa Sonjo pamoja na Nela, akamwambia kwamba nyinyi ni ndugu bwana, inabidi mpendane, kwa nini mwae mnachukiana? Akajaribu kuwaconvince waweze kuachana ule ugomvi ambao wanao, kwa sababu inaonekana wao kabisa wapendani. Sasa Gift alikaa na baba yake akamwambia kwamba mama yangu yuko mtaani anateseka sana, hebu jaribu uweze kuangalia, uweze kumrejesha katika hali yangu.
Katika hali yake, hata kama anakunywa pombe. Sasa siku nyingine Nera alivyoingia ndani, aliingia bwana amevaa namna fulani hivi. Sasa mwamba akasema, kwa nini unavaa hivyo? Ujue mimi na mtoto wangu humu, halafu unavyovaa hivyo unafikia anachukua tabia gani? Mimi nakuomba vaa vizuri, ndio unatembea katika nyumba hii. Hata kama umepanga chumba chako, kama unavalia hivyo kavalie chumbani kwako. Sasa bidada utajifu tena kama amefika pale, akasema baba, bwana kuna kelele. Akasema hapana bwana, tulikuwa tunabishana tu mambo ya kawaida. Akasema kwa usalama upo? Akasema ndio. Anaenda shule, akama ndo zake. Sasa bidada anamwambia kwamba endelea, chunga maisha yako, mimi sio mtu wako, kwa endelea na maisha yako. Na hapa ndipo tunagonga besera kwa maana sehemu ya kwanza. Je, kitu gani ambacho kimekuvutia katika mzigo huu? Dondosha comment hapo chini, tutakomentisha kinoma noma ili tuweze kudondosha sehemu ya pili. Mimi ni Bright King, bye bye na karibu.